Tunalo tukio la tatu ambalo ni ajali ya gari kuwaka moto na kusababisha uharibifu wa mali. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2025 majira saa 2 usiku huko barabara ya Tunduru Songea katika kijiji cha Huria, kata ya Namwinyu, tarafa ya Matemanga, wilaya ya Tunduru, gari lenye namba za usajili T 355 DLM Yutong mali ya Siluz Express inayomilikiwa na Omar Msigwa likitokea Songea kuelekea Dar es Salaam likiendeshwa na Hussein Umar Choka miaka 53, kabila Mkwere, mkazi wa Songea Matalawe, likiwa na jumla ya abiria 54 liliwaka moto ambao ulianzia kwenye tairi ya nyuma ya ndani ya difu na kupelekea gari lote pamoja na mizigo yote ya abiria kuteketea. Katika tukio hilo hakuna madhara yaliyotokea kwa binadamu. Chanzo cha moto huo kilisababishwa na kupasuka tairi la nyuma la ndani kwenye difu upande wa kulia na kuwaka moto na kusababisha moto kuenea kwa kasi na gari lote kushika moto. Tunayo mafanikio ya misako. Sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kwa kipindi cha mwezi Juni na Julai 2025 limefanikiwa kufanya doria, misako na operesheni maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ruvuma ya kuwasaka na kuwakamata wahalifu ambao wanajihusisha na matukio ya uvunjifu na wizi wa mali za watu. Katika operesheni hiyo ambayo ni endelevu, tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 40 pamoja na mali za wizi ambazo ni television 42, pikipiki 5, radio 10 na solar panel 5 ambazo ziliibiwa maeneo tofauti tofauti mkoa wa Ruvuma. Vile vile katika operesheni hiyo tarehe 17 mwezi wa 7 2025 huko katika kijiji cha Likuyu Sekamaganga, wilaya ya Namtumbo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi kazi maalum cha kudhibiti biashara haramu ya nyara za serikali tulifanikiwa kumkamata Rajab Ibrahim Nihuka, huyu ana miaka 53, mkazi wa Likuyu Sekamaganga, akiwa na vipande vya vyuma 37, fataki, baruti na njiti 33 na msumeno walizokuwa akizitumia katika shughuli za uwindaji haramu, akiwa amehifadhi kwenye chumba chake anacholala. Operations zinaendelea kufanyika na watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Naomba natoe wito na kuwaasa wanandoa wote ambao wameridhia kwa hiari yao kuolewa kwenye ndoa ya zaidi ya mke mmoja kuhakikisha wanakuwa wavumilivu na kutokuwa na wivu wa mapenzi wa kupindukia baina yao, na pale inapotokea migogoro yoyote ndani ya ndoa zao, na washauri kutumia njia sahihi ya kutatua migogoro hiyo.